Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu kitabu chenye siri nzito cha kuita majini live, majini wa utajiri, majini wenye kukupa mali. Nakuletea elimu uweze kukijua na namna ya kufanya ili uweze kuita marohani au ili uweze kuita mahudam. Kitabu hiki kilitumika katika karne zilizopita na kinatumika katika karne zilizopo katika jamii ya siri yenye nguvu kubwa zaidi duniani kuliko hata Freemason, kuliko hata Illuminati. Jamii hii inafahamika kwa jina la Rosicrucian. Je, unahitaji kumuita jini Zubea? Unahitaji kumuita jini Obero? Unahitaji kumuita jini Yusuf? Unahitaji kumuita jini Mukhairat? Unahitaji kumuita jini Maimun? Unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomiliki fedha za jini Maimun binti Debak binti Khafif binti Abu Noah.
Maimun binti Debak.
Je, unahitaji kumwita jini Yusuf, jini Mure aliyesilimu enzi za Mtume katika mji wa Madina katika wilaya ya Musaibin, ukamiliki utajiri ukajaza jaba
Hivi ujaze jaba.
Na je, unahitaji kupanda cheo kupitia kazi unaifanya? Unahitaji kupata kibali cha uongozi, ukizungumza kitu watu watekeleze na wakutii? Je, unahitaji kumiliki kiumbe katika biashara yako? Kiumbe namaanisha jini la kukuvutia wateja, la kukuvutia mali. Unahitaji kumiliki jini la utajiri, upate utajiri kwa muda mfupi sana. Je, ni kitabu gani ambacho nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Kitabu hiki kinafahamika kwa jina la Attah dhiraatu. Ni kitabu kilichotumika katika karne zilizopita. Kitabu hiki kina nguvu ya kukufanya uite mahudam, uite marohani, uite viumbe, uite majini wa utajiri, uite majini ambao unaweza kuwatumia katika biashara yako kama mvuto wa biashara. Na kinaelekeza namna ya kuita majini wa kukupa kibali juu ya cheo unachokihitaji au kuwa kiongozi mkubwa, na ukisimama mbele ya jamii watu wakusikilize na wakutii. Kina njia mbalimbali za siri na kina njia mbalimbali rahisi za kukufanya uite kiumbe na akaja live na mkazungumza na akakupa mali au utajiri ambao unautaka wewe. Kwa mfano, kama unahitaji kuita kiumbe, kuna maelekezo yapo katika kitabu hiki kwa njia rahisi tu. Unachotakiwa kukifanya, tafuta chumba chako ambacho kitakuwa ni cha siri, cha faragha. Hicho chumba kipake rangi nyeupe Asiingie mtu yoyote. Tengeneza mfuko kupitia kitambaa cheupe, kisha ile mifuko itengeneze iwe minne, kisha utaweka katika chumba chako cha faragha. Kitu cha muhimu, hakikisha unapohitaji kuita kiumbe uwe umefunga ndani ya siku 7, uwe twahara, na vile vile usimdhulumu mtu, na uswali swala 5. Kisha usile vitu vinavyoweza kutokana na roho, namaanisha usile nyama ya aina yoyote, na vitu vinavyotokana na roho kama ni maziwa, mayai, usile dagaa ndani ya siku 7. Hakikisha uwe umevalia nguo nyeupe ndani ya siku 7. Kama ni mwanaume vaa kanzu, na kama we ni mwanamke pia vaa kanzu. Chumba kiwe cheupe kama nilivyosema, na mapazia yako yawe meupe. Kusiwe na kitu cha tofauti na rangi nyingine, wala kusiwe na picha ya aina yoyote ukutani, na asiingie mtu yoyote katika hicho chumba ndani ya siku 7, na uwe wewe peke yako tu ndani ya hicho chumba. Hakikisha kila siku utaanza siku ya Ijumaa, utamalizia siku ya Ijumaa. Kila siku utakuwa unasoma Ayatul Kursi 571. Utasoma katika siku ya Ijumaa, utakuja siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa. Itakapofika siku ya 7, utakapokuwa unasoma Ayatul Kursi 571, baada ya siku 7 kiumbe wako atatokea wakati unafanya riadha katika chumba chako cha faragha, chumba cheupe. Yule kiumbe baada ya kutokea atakuja akiwa amebeba sahani nyeupe yenye chakula. Wewe mpuze, wala usimjali, jifanye kama hujamuona. Endelea kusoma Ayatul Kursi bila kuchoka. Utaona yule kiumbe hata akikupa kile chakula usile, mpuuze tu, endelea kusoma Ayatul Kursi, jifanye kama hujamuona. Utaona tu atatoa mapande ya dhahabu 4. Katika hivyo vipande vya dhahabu, hakikisha huku unaendelea kusoma Ayatul Kursi, utanyanyuka, utachukua vile vipande vya dhahabu, utaweka katika mfuko wako ambao ulitengenezea kupitia kitambaa cheupe. Kisha yule kiumbe wako utamwona tu anaondoka, na wewe endelea kusoma Ayatul Kursi mpaka ufikishe idadi ya Ayatul Kursi 571. Ukishakuwa umemaliza, ile mifuko yako utaiacha katika chumba chako cha faragha, na hicho chumba asiingie mtu wa aina yoyote isipokuwa ni wewe tu. Utakapokuwa na shida ya aina yoyote ya kifedha, una shida aidha na dola au una shida na fedha za Kitanzania, hakikisha huo mfuko usiwe unauchungulia kwa ndani, unautazama. Fika katika mfuko wako, chukua udi wako, washa udi vizuri, panukie, pulizia marashi yananukia vizuri, puliza vizuri, panukie katika kile chumba. Baada ya hapo, usiwashe mishumaa ya aina yoyote. Kisha soma Ayatul Kursi tena 571. Tia nia kwa Mwenyezi Mungu vile ambavyo unahitaji wewe. Kama unahitaji fedha, unahitaji dola, utaingiza mikono yako pasipo kuchungulia ule mfuko kwa ndani kuna nini. Basi kile ulichokiomba utaona tu unaanza kutoa fedha. Kama ni dola utaanza kutoa dola. Kama ni fedha za Kitanzania utaona zinaanza kutoka zile fedha, au fedha za nchi yako. Kisha hizo fedha hakikisha unazitumia katika maadili yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usizitumie katika uasherati, usiende kuzitumia kunywea pombe. Zitumie katika vitu vyenye kumpendeza Allah, kuisaidia jamii yako yenye shida mbalimbali, kusaidia watoto mayatima, ikiwezekana jenga misikiti, nyumba za ibada, na ikiwezekana pia saidia watu wenye ulemavu. Ikiwezekana pia fanya vitu vyenye kumpendeza Mwenyezi Mungu katika maisha yako yote, na hicho chumba chako kiwe chumba cha siri. Usiruke masharti hayo ukaenda kutumia kinyume na vitu ambavyo unavifahamu kabisa havimpendezi Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Hii ni njia mojawapo ya kuita kiumbe kwa wewe mtu ambaye fukara, kwa wewe mtu ambaye maskini, unasumbuka na shida na matatizo, unahitaji kuwa tajiri kwa muda mfupi. Kama una uwezo wa kusoma Ayatul Kursi 571 biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Zul Jalali wal Ikram, ya Qawiya Mumiti ya Matin ya Muhaimin, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil. Ukitumia siri hii iliyopo katika kitabu hiki, hakika utakuja kunishukuru. Zipo siri nyingi za kuelekeza namna kuita viumbe, lakini hii ni njia mojawapo tu kama nimeamua kukudokeza, ambaye ipo ndani ya kitabu hiki. Kuna njia nyingi pia za kuvuta nyiradi mbalimbali, namna ya kuita viumbe, kufanya azkar. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana na mimi Dr. Mussa, unahitaji kuwa na mvuto wa kupendwa, wa kuheshimika, unahitaji cheo katika kazi unayofanya, unahitaji maelewano katika ndoa yako juu ya mke au mume uliye naye, unahitaji kuwa ni mtu mwenye bahati juu ya kile unachokifanya, unahitaji pete zenye nguvu, pete za bahati. Nitafute Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba ubonyeze kitufe chenye neno jekundu lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.